Kwa majina mi naitwa Liliani, mi naikala Kanada. Sasa mi nafatililia kanisa ya Vuka Yordani mwaka iliyoisha mwezi wa 8 mpaka saizi, kila siku mi nafataka ibada ya matamko ya Jumapili. Sasa baba aliposema tunaanza seminere, nikasema hii seminere ndahudhuria seminere yote mpaka mwisho. Sasa minaleta ushuhuda hii. Wakati seminere tulianja juzi, baba akaleta maagizo akasema, Mungu anasema tutafunga siku 3 ya kuomba toba na ya kujitenga na malaana. Na mie nikasema mie sitachunga. Ile siku tulianja seminere, ibada ilikuwa ikishaisha, nikakamata nikaanja mara moya maombi ya kufunga, maombi yenye Mungu aliagiza kupitia kinywa cha mtumishi wake. Nikaanja mara moja maombi. Sasa leo asubuhi kuko jambo moja ilipitikanaka wakati mie nilitoka kwetu Kongo kukuya Kanada. Ilikuwaka vita sana mie kukuya. Kuko watu wa familia yangu wenye hawakufurahiaka wakati nilikuyaka, wakati nikapata visa. Ila kuko babangu mdogo mwenye hakufurahiaka sana kabisa, iletaka fujo, hakupendaka nikuye. Lakini kitu kya kushangaza hapa tu mwasubusubuhi mimi nalota niko naenda kwa ule papa. Ule baba mdogo niko na mulaga niseme baba mimi narudia. Sasa baba ule mdogo akaniambia akasema aseme uende lakini upate ajali munjia. Njo nikarudia nikaenda kutana washangazi. Washangazi tukaikala, nikawaelezea, nikasema niseme shangazi, niseme mie mimi natoka kulaga baba mdogo, lakini maneno yenye ananiambia ni sana toka kumulaga, mimi nashangala. Ananiambia niende lakini nipate ajali munjia. Njo sa mimi nalamuka, mimi nashangala sana, mimi nasema huu Mungu avuka Yordani, huyu Mungu iko Mungu wa haki, anasema kweli, anaoneshaka mambo. Donge ukamufata kwa makini, ukafata yenye mtumishi wake Sumbe iko nasema kumazabau, utafanikiwa, utabarikiwa. Mimi nashangala Mungu kukia nionyesha ile jambo ke niko na laana ya ule papa. Nilikuwa na tubu donge siku mbili hii ya semina, niko na tubu na kujitenga na malaana yote. Lakini Mungu kulamuka tu leo niko na ngwa semina, niko na chunga tu semina sasa ya siku ya tatu, Mungu ananionyesha ke niko na laana ya ule papa. Donge ilfo nayo nitie mu maombi, nitubu jua ile laana na nijitenge na ile laana. Anduka mimi nashukuru Mungu sana sana sana. Mungu wa mazabao ya Vuka Yordani, ukamfata kwa uaminifu, maisha yako itabadilika, utakuwa mtu mwingine kabisa. Mimi nashukuru Mungu sana kwa kunifunulia hii jambo yenye nilikuwa hata siwaze, nilikuwa hata simwazie simuti yake na mumaombi. Donge nilikuwa hata simutie mui maombi, ila tu kweli mimi najua ke alisirikaka mpaka leo hawezi nisemesha, ube hawezi niita, anasirika mpaka leo. Lakini Mungu wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa mtumishi wetu Elibariki Sumbe amenionyesha leo ile laana. Mimi nashukuru Mungu. Basi Mungu abarikiwe milele na milele, na Mungu abariki mtumishi wetu. Amen.